Siku mbili tu baada ya mgomo wa magari ya uchukuzi wa mizigo ya Badar kutoka kwenye kampuni ya bidhaa ya kuundia saruji kutoka Sebit, Pokot Magharibi hadi Tororo nchini Uganda kumalizika, mmoja malori hayo lilihusika leo katika ajali kwenye mji wa Kesogon, kaunti ya Trans Nzoia.
Nilikuwa nimesimama kando ya barabara, transit ilikuwa inatokea upande wa juu, mzee huyu alikuwa anatokea upande wa ndani, alikuwa anaenda kuingia. Baada ya kufika hapo, lori ilikuwa imefika na mzee pia alikuwa ameingia. Sasa kutoka hapo gari kafanya nini? Akaingia kwa transit, kapiga transit tena akageuka. Nilikuwa kando na mwenzangu. Wakati nilikuwa na mwenzangu nikuona hivyo kushtuka, nikapiga mwenzangu teke kwa pikipiki na mimi nikaweza kukimbia. Hapo ndo tulijaribu kujisevu kiasi.
Mji wa kibiashara wa Kesogon ambao ndio uliokuwa kambi ya madereva hao kwa kipindi cha wiki nzima, leo ulishuhudia ajali iliyohusisha lori la kampuni hiyo lilipogonga gari dogo la mwalimu mstaafu wa mji huo aliyeingia barabarani bila kuwa makini.
Tumekuwa tumekaa hapo kwa bodaboda kwa stage kidogo, lori inateremka chini ikitoka West Pokot, then gari inatokea ikitoka Karaus. So kufika hapo, kulingana na sheria barabara inafaa mwalimu angesimama na angalie kushoto kulia, apose kushoto kulia then across. But mwalimu kweli hakufanya hilo.
Gari lake lilibururwa hadi kando ya barabara huku likiwa limeharibiwa sehemu ya mbele, ilhali lori hilo lilitobolewa gurudumu lake.
Bumps tunasema kwa lugha ya Kiswahili matuta. Matuta yajengwa katika barabara hii. Gari linatoka huko likiwa kwa mwendo kasi. Hapa naye barabara hii tena halina matuta, matuta liko mwisho huko. So mtu anakuja kwa mwendo kasi, inaleta shida. Na mzee huyo si mara ya kwanza. Hata mimi ukweli kuna wakati nilinusurika kifo kwa kona hapo.
Lakini barabara imekuwa na wanaendesha gari vibaya sana juu mtu uko kando hivi unasikia watu wanaendesha vibaya vibaya gari, yaani hata unashangaa mbona wako hivi. Hata mara mingi ajali inafanyika hapa juu sijui barabara ndogo ama ni nini, sielewi. Ningeomba sana waangalie sana hii njia, watu naye pia wakuwa wanaendesha hii magari zao kwa umakini juu wanaendesha vibaya.
Duru ambazo zimetufikia zasema kwamba madereva hao wanapanga mgomo mwingine mkubwa kufanyika juma lijalo, huku wakiamua kwamba siku ambayo watafanya maandamano itakuwa siku ya Jumatano. Taarifa hizo bado hazijathibitishwa na kampuni kuu la Badar, maana mawasiliano yetu na wao hayajafua dafu. Sehemu hii ya barabara limetajwa na shirika la NTSA kuwa sehemu hatari almaarufu kwa kimombo kama black spot, huku madereva wakishauriwa kuwa waangalifu wanapofika hapa ili kuepusha ajali. Shaban Ndege, SNTV, kaunti ya Trans Nzoia, kaskazini mwa bonde la Ufa.